Jamani, nataka watu watatu, wanne, watano wa hapa Abilene tufanye comedy, kwa sababu wengi wananunua nyumba kupitia comedy. Wengi, sina hata muda kuwataja majina. Wengi wanafanya comedy, wanapewa pesa, wananunua manyumba, lakini nyinyi mnaikala tu, tunategemea Biden, tunategemea Biden, Biden. Siku Biden atakata mshahara wake, ile pesa yake, mnafikiri mtaongeza tena kusaidiliwa? Leo mnapata $1400, mnarudi mnapata $600, mnarudi mnapata $1200 kwa raha zenu tu, watoto wazuri. Mnafikiri ile pesa itaishaga? Itaisha? Hatujaishia hapo. Mataksi, niko na watoto wawili, nahesabia 5,000, 8,000, 9,000, tunapanda mwisho inakuwa ni 9,000. Uko na watoto wawili na wewe watatu, tunaenda watoto watatu na wewe wanne, 14,000, 14,000 unaingiza mwaka hapo ya mataksi. Sasa siku wanakata ile taksi na Biden anasimamisha mshahara wake, jamani, mtategemeana ni mwingine. Angalia corona inaendelea chungu nzima. Biden anatoa 1,400 kila mwezi, mko mnapataka tu kwa raha zenu, lakini hamfunguki akili mseme hii pesa tunaipata ina sababu gani? Jua kwamba hii pesa mnapata mnapoteza ndo maisha yenu. Subiri siku Biden atabadilika, pesa yake mtaitoa ijasho. Ule alikuwa anapata $20,000, $20,000 unaipata uko na watoto saba manane, unapata 20,000. Lakini siku Biden atakwambia nataka ile pesa yangu yote urudishi, mama, utafanya nini? Lakini ukikuwa na kazi, unachuruza nguo, unachuruza viatu, unasuka nywele, unafanya makeup, ile pesa utakuwa unarudisha polepole mpaka siku ile ikikuwa chungu nzima. Biden akisema nataka pesa yangu, utamwambia baba ndio hiyo unanyangula mpati. Lakini tukishafanya comedy, unachuruza manguo, churuza viatu, siku Biden atabadilika, anasema I need my money, my friend, pick up and give to him. That's free. You don't have nothing for your account. And the Bible say, I need my money back, my friend. You give pussy, you give what? You don't give nothing. You guys stay like this. You not have job. You're not doing nothing in the home. You stay like this. Biden says, okay, I need my money back, my friend. You give you what? You don't give nothing. Hey, Biden, you see my baby sick. I don't know, no have job. Me not doing nothing home. I stay because you help my money. Okay, Trump, you help your money, all right? Biden is not your bank. Biden is not your ATM. Biden is not your nothing for you. It's not daddy, it's not mommy, it's not husband, it's not boyfriend. But everything for Biden. One day Biden that change mind. My friend, I'm telling you, one day Biden change mind. Everything you give it back. From now, go search something for sale. Go search something for sale. Clothes, shoes, and the braided hair without you doing makeup. Not you. That's open office. Sell, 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 doing, doing, doing for people that give you money, but they change mind. I need my money back. Okay, give to him. You don't have nothing. Maybe you shave hair and give to him. You know, sell hair. Wait, me too, I have too much hair, but I don't have the store for sale. Anyway, English just stop it right here, right now. Hapa sasa hivi Kiingereza ndo that's quick. I need guys come to play comedy, comedian, comedian, funny my video to laughing, people enjoy, people relax, people so what's it, the peace for laughing, waona amani kwa kucheka. Tunacheza comedy vizuri vizuri, tunachangamsha watu, muje tuje, muje muje muje. Jamani, nyinyi jamani, munaikala tu tumepata kuchuku chuku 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 chuku, alafu na hakuna kazi yoyote unafanya nyumbani, wewe ni mipodo usiku mpaka magharibi. Siku baada atadai pesa yake, utampa ni meno majiwe au utamnyolea ndo mpatie. Atakwambia tena yeye mwenyewe nywele hanyoagi miaka 6 hanyowi. Kisha utampatia nywele zako zifanye nini? Na zako kesi zinamshinda.
Mkuye tucheze comedy, tuchekeshane, watu wacheke, wachangamke. Tutafute wazungu hawajui Kiswahili. Hapana wale wazungu watemwe. Watemwe siku hizi wanajua Kiswahili. Tafuta mzungu mwenyewe hajui Kiswahili, jambo hajui. Juu siku hizi kuna wazungu qualité mbili, tofauti mbili ya wazungu. Kuna wazungu wanatokea Kenya, Tanzania, wanaelewa Kiswahili kidogo. Kuna wazungu watemwe Jehova wanaongea Kiswahili chungu nzima, wanakupita hata wewe mzaliwa wa Afrika. Tafuta ile mzungu mzaliwa wa hapa, hajui jambo, habari wala mzuri. Huyo yo ndio tunatapisha, tutampatia pesa kidogo, ila tusaidie English to Swahili comedy. Tafuta Mswahili Mwafrika hajui hata good morning, how are you, how are you ni. Hajui how are you, how are you ni. Huyo Mwafrika huyo mwenye hajui how are you wala how are you ni. Ndio atafanyizia comedy. Ndio maana hao wawili, mzungu hajui Kiswahili kidogo na Mwafrika mwenye hajui hata Kiingereza kidogo. Huyo anataka tusaidia sana. Na sie benye tunajua how are you, how are you ni I'm fine, I'm good. Alright? Tunaingia chu. Tunaingia ndani kidogo. Tafuta sasa Mnyamurenge, ndio finale sasa. Huyo ndio kavunja homa. Ukisikia kavunja homa, Mnyamurenge ndo bala. Tafuta Mnyamurenge mwenye hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kifaransa hajui. Sasa huyo Mnyamurenge huyo tunaweza kumtafuta vipi? Mimi mwenyewe mnipe kazi. Mimi najua Wanyamurenge wenye hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, hawajui Kifaransa. Kwa maana mimi najua kana kugiza kupeleleza. Bwana sema hivi, Mkiingereza mpelelezi wa siri wanamuita undercover. Mpelelezi wa siri undercover. Sasa mimi ndakuwa undercover, mpelelezi wa siri. Sasa hiyo undercover, mpelelezi wa siri itakuwa ni mimi. Nitapeleleza Wanyamurenge. Hajui Kiingereza, hajui Kifaransa, hajui Kiswahili. Huyo nitamfanyia kazi. Tunafanya comedy comedy. 3 mois, miezi 3 tu. Ah, mimi nakwata. Hii sio nguo, hii ni takataka, chafu tu pako pu mchafu. Hii tena sio nguo, na wote na hata mimi navala hii nguo. Tufanye comedy, comedy jamani, comedy. Pesa zinaniwasha. Msitegemee Trump, msitegemee Biden, nguvu zenu, mchekeshe, mpate pesa chungu mzima. Kisha mtaikuwa na manyumba ya mabilione. Leo mko mnaikala mnyumba ya kurent. 3 bedroom 950, 975, 1200. 3 bedroom, 1 bathroom. Lakini wewe mwenyewe ukishafanya comedy miezi 3 tu utapewa pesa chungu mzima, utanunua nyumba ya 300 million dollar. 300 million dollar. Hiyo nyumba hiyo itakuwa finali. Mimi nakwambia hata na ukiposta kwa Facebook tu patasema uko paradiso. Lakini nyumba ya kurenti hata ukitia kwa Facebook, si ni nyumba ya kurenti tu. Tayari ushaitwa mtu mpangai, ushaitwa mpangai. Hata uwe bilioneri, nyumba kupanga uko mpangai tu. Lakini nyumba ya kwako, ya kwako wewe binafsi, hata iwe mbaya iwe nzuri, ukiposta tu juni ya kwako, hautolaka kafaktiri kanakia kumlango wako, ase nyumba utafukuzwa. Jo, umeilipia ukaimaliza kwa raha zako, kinyi utapigana nacho utalipa assurance, ulipe pamoja na ile pesa ya mwaka, kila mwaka wao ndo wanajua. Alafu uposte kapicha kako, ukunywe mai, itafika hapa hivi kwa amani. Lakini kanyumba kakupanga, ndugu yangu, baba, mama, kaka, badada, nyumba ya kupanga, ukikunywa mai ndo inaganda hapa. Juu haitafika hapa. Ikifika hapa utaona mwenye nyumba anakuambia toka nyumba yangu. My friend, what is this? Lakini nyumba yako umejiuzia ka 50 mille kukalipa miaka hii, 40 mille kulipa miaka 2 na nusu. Sijui kwa yule mwenye anajiweza. Mimi kwangu najiweza. Nyumba ya 100 mille kulipa miaka hii, miaka 4. Kwa sababu bakikwambia kulipa 850, usilipe hiyo pesa. Juu ukilipa hiyo pesa 850, maki wanakuambia ile nyumba kama ulikuwa kulipa miaka 4 utalipa miaka 10. Juu unalipa 850 kidogo, ile kidogo. Sasa kama una akili, bakikwambia kulipa miaka 4, ulipe 950. Na kama mnafanya kazi mko watu baine, batano, niwapatie siri ya kununua nyumba Marekani. Mnafanya kazi mko watu watano, nyumba ya 50 mnaweza lipa miaka 2 na nusu, kwa sababu kila mwezi we 500, Mwenzako 500, mwenzako 500, mwenzako 500. Muko waine 2000. Psu, mnatoa ya wiki mbili, ya wiki mbili hiyo, ya ingine wiki mbili kikui. Mnalipa bili ya mai, moto na gesi, internet, psu, kazi inaisha. Ingine mwezi 500, 500, 500, 500, sasifi. Ndo mnamaliza hivyo. Mtakashtukia mu miaka 4 mnailipa miaka 2. Mu miaka 5 mnailipa miaka 3. Kwa sababu mlifanya nini? Ile pesa waliwaambia mulipe, mwe mnafanya kupandisha. Kusudi mfanye nini? Mumalize haraka. Mi nyumba inaweza kachukua. Kama ni ya saa mili, siwezi kalipa 550 kwa mwezi. Jua ni kunidanganya, nibakie na ganda ganda we nisimalizake. Kunyumba ya 100 ni kulipa 1000 kila mwezi, 1000 kila mwezi, 1000 kila mwezi. Nitafanyaje? Nitafanya mimi na baba wa mtoto. Baba wa mtoto 500 na mimi ingine 500, inakuwa 1000 every month. Tunalipa tunamaliza. Kama tuambia kulipa miaka 5, tutalipa miaka 3 wala miaka 3 na nusu. Tunamaliza nyumba. Ile nyingine miaka yote inakuwa mama naringa ringa kwa raha zangu kwa sababu niko na Yesu. Unasikia? Ndio sitakuwa na linaimba. Na raha raha kwa raha zangu niko na Yesu. Na ringa ringa kwa raha zangu niko ndani ya Yesu. Lakini sasa wewe wakikwambia nyumba ya 50 uilipe miaka 3, wewe unaenda ilipa miaka 10, my friend. Uko unafanya nini Marekani? Kama uko peke yako, fanya kazi mbili kusudi ile nyumba uimalize. Ukishafanya vile, kwa miaka 5 utalipa miaka 3. Kama uko mama strong, utalipa kwa miaka 2 na nusu. Ukienda kuchukua nyumba ya 300, 400, 500, mama we, hapo ndo finale. Unapanga au ununui, ile unapanga. Nunua nyumba ya 100 kushuka. Kuilipa 100 utalipa miaka 5. 60, 70, 80, 90, okay, tuanze 100 90, 100 hiyo 90, 80, 70, 60, 40 mpaka 40. Unaweza kalipa miaka 3, miaka 4, 5, unamaliza. Lakini kuchukua ile nyumba ya 200, 300, 400, 500, utalipa miaka 35, mama, uko jela. Hapana. Tucheze comedy. Tufanye comedy. Nawaomba ndugu zangu, tufanye comedy. Comedy, comedy. Tufanye comedy please, comedy. Nawaomba comedy. Wengi wananunua nyumba kupitia comedy. Kuna wadada wa moyo hivi huko Georgia na Georgia kama Georgia wanacheza filamu zao, wanapewa pesa na wanafanya kazi kampuni. Kuna mwingine mama anafanya comedy, wanamuita kama Sarafina, anafanya comedy, analipwa pesa na anafanya kazi kampuni. Je, huyu amefanya nini? Tena hii ya corona alianza kwa hii ya corona hii corona hii ndio yenyewe alianzia huko. Anachukua karatasi ya mailbox na mkamusi au spoon, basi alianza hivyo na kaendelea. Yeye na mume wake na mtoto wake. Lakini leo sana kwa bilionea, amenunua nyumba, Sarafina huyo. Amenunua nyumba kupitia comedy. Na alianza lini? Hakuna mwaka. Alianza April ndo corona ilianza 2019. 20 ndo corona imeanza. Lakini imeanza mu December 19. Lakini sasa yeye alianza mu April 20. Na yuko na hii ni 21 ashanunua nyumba, hana hata shida yoyote. Na nyumba ameshalipa, ameshanunua, ameshamaliza na ashaimaliza kuilipa. Hana shida. Ila na wakiko napigana na mabile tu. Na sisi jamani, tuwe umoja hapa Mwabiline. Tufanye comedy watu wanne, watano, wa sita. Tukifanya watatu kwanza, watatu kwanza si wenyewe. Tukishafurahishwa na wengine watasikia wivu na wanafanya comedy vile vile. Utakuta ya Abilene yote ni makomedi tu, makomedi, makomedi, makomedi. Na tunanunua nyumba, lakini nyumba za kupanga jamani, tufunguke akili. Hata mtegemea Biden mpaka siku gani? Biden anaanza pesa zake kwa mtego. Hii Biden anawapa ni mtego. Msifikiri anawapa pesa kwa usalama, ni mtego. Anataka kuwafungula nyinyi akili, muangalie mko wapi. Mjitegemee nyinyi wenyewe. Juu kuna siku atabadilika, atawanyang'anya pesa yake. Mtakuwa mnafanya kazi kama punda 24 hours bila kupumzika. Ukipumzika 24 hours, 1 hour peke yake. Na hiyo 1 hour unakatwa mshahara. Sasa ukipokea tuseme 5000 kwa 2 weeks, so umefanya 24 hours kwa 2 weeks, unapokea 5000, unabakia na 1000 na kulipa renti na mabili basi. Ile 4000 yote anabeba yeye, kwa maana mwanzo mliikala akawapata pesa yake, mlifanya kazi akawapa pesa yake. Lakini kama uko unafanya comedy, government inakulipa kwa ile comedy, na unafanya kazi ya government pia.
Ile kazi ya government inalipa ile pesa Trump. Sasa ile pesa yako ya ufani ndio inakusaidia. Haya, asante.